الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu walimu, wazazi, walezi na wanafunzi kwa ujumla, bila ya kuwasahau waandishi wa habari na watumishi mbalimbali walio chini ya taasisi yetu Al-Hikma Foundation. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu 2025 tumekutana kwa ajili ya tukio maalumu, tukio adhimu, adimu na muhimu. Tumekutana kwa ajili ya kupongezana, kwa sababu moja ya slogan ya Al-Hikma Foundation, tunapofanya vizuri tunapongezana, na huu ndio Uislamu. Uislamu ni dini ya appreciation. Mtu anapofanya vizuri tu appreciate aliyoyafanya, tumpongeze, tumwombee dua, na sio mtu anapofanya vibaya kazi ni kumsakama tu. Waswahili wanasema shilingi ina pande mbili. Zamani shilingi ya Nyerere ilikuwa ina bichwa na mwenge, na sisi Al-Hikma Foundation huwa tunapenda kugeuza shilingi pande zote mbili. Tunapokuwa tunashuka, tunaitana, tunafungiana ndani, tunasemana nini tatizo, na tukifanya vizuri tunajitokeza hadharani kupongezana. Kipi sasa leo kilichotukutanisha? Kilichotukutanisha leo ni kuja kuwapongeza vijana wetu wa shule zetu zote tatu kwa ufaulu ulio mzuri sana, kwa matokeo yaliyo mazuri sana. Kabla sijawasomea haya matokeo, nikwambieni tu Al-Hikma Foundation ni taasisi ya kielimu na kijamii. Ni taasisi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitilia baraka na tunaomba aendelee kuitilia baraka. Hivi sasa tuna vituo vya kielimu kama vitano. Hapa tulipo ni daycare na nursery school. Na hii shule ilikuwa zamani inafahamika kwa jina la shule la Tayyibati. Al-Hikma Foundation tumefanikiwa kuinunua hii shule na alhamdulillah tumeifanya kuwa ni shule kwa ajili ya watoto wadogo tu. Na nadhani leo mmejionea mazingira kiasi fulani yavutia, na bado plani yetu haijakamilika. Tunaomba sana dua zenu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi ili yale malengo yetu yaweze kutimia. Semeni amin. Kisha tuna primary school na tuna Al-Hikma Girls Secondary School na tuna Al-Hikma Boys Secondary School. Lakini kituo cha tano ni kituo cha elimu ya dini tu ambacho kiko pale veterinari karibu na msikiti. Chini panauzwa mandi, juu tuna maahad ya elimu ya dini tu, na tunafundisha free, hatutozi chochote katika masomo ya dini wala Qur'ani Tunahitaji vijana wa Kiislamu waweze kuijua dini yao. Al-Hikma Foundation ina malengo mengi sana, lakini kawaida yetu huwa hatuyaweki malengo yetu wazi. Lakini moja naweza nikasema, moja ya malengo yetu, girls na boys tuwe na form 5 mpaka 6. Na kule boys mipango imeshaanza. Boys kule mipango imeshaanza. Kuna mtu anaitwa Suleiman Sareva anatunyima raha. Sasa amesema sana, sasa hivi tunaendelea kujenga madarasa, tuko gorofa ya kwanza. Tukimaliza gorofa ya kwanza tukafanya finishing, tutakaa nao kuwauliza sasa 5 na 6 panawezekana? Wakisema ndio, tutaanza process haraka sana. Na upande wa bweni tayari bweni la gorofa moja limeshakamilika. Tatizo letu ni moja tu, tunakuwa kwa kasi, kwa taufiki ya Allah, kwa rahma za Allah, kwa baraka za Allah, na tuna mambo mengi tunayafanya kwa wakati mmoja, na ndio maana baadhi za project zinachelewa kwa sababu unajenga maeneo mawili matatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndugu wazazi, wadau wa Al-Hikma, katika hili mtutilie dua hasa na mtuvumilie. Tutilie dua na mtuvumilie, kwa sababu maendeleo au mambo mazuri siku zote hayataki haraka kama wanavyosema Waswahili. Upande wa girls, moja ya malengo ya taasisi Al-Hikma Foundation kuvunja jengo hadi lingine. Girls pale majengo yako manne. Malengo yetu ni kuvunja jengo moja, kupandisha juu. Baada ya hapo wanafunzi wanahamia katika jengo jipya, tunavunja jengo la pili, la tatu, la nne. Haya ndo malengo, na tunamwomba Allah siku zote atilie baraka malengo yetu na aweze kuyatimiza. Mengi na mengi, chuo cha ualimu, lakini pia chuo cha udaktari na hospitali, nadhani mnaiona ile pale inakwenda hospitali ya ghorofa 10 na tuko ghorofa ya 3, na tukashauriana tukaona bora tuanze kufanya finishing hizi tatu zianze kufanya kazi, tutaangalia baadaye madama foundation yetu inaturuhusu zaidi ya hapo. Tuliwahi kukaa kikao na mkuu wa shule wa girls Mr. Yasin na Madam Fatma wakilalamika juu ya majengo yao, hasa jengo lile ambalo liko karibu na msikiti. Baada ya kujenga msikiti mkubwa mzuri, mnaonaje msikiti wetu jamani? Ni msikiti pekee ambao Temeke utakuwa una lifti kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya wazee na watu wagonjwa ambao hawawezi kupanda kwenye ngazi. Kwa hiyo utaona girls upande mmoja kuna ujenzi wa msikiti, upande wa pili kuna ujenzi wa hospitali. Kwa hiyo watu wa girls tukawaambia watuombee dua tuweze kumaliza hizi project mbili. Baada ya hapo watuombee Allah tufanyie wepesi tuweze kuingia upande wa shule yenu ya girls. Haya ni malengo machache nimeyasema, makubwa tunayaficha kwa sababu huwa malengo makubwa hatuko tayari kuyaweka wazi. Tunachokuombeni mtuombee dua, kwa sababu katika maendeleo fitna na hasad hazikosekani. Kwa hiyo mtuombee dua, Allah tuepushe na hasad na fitna na wenye visokoro kwinyo. Semeni amin basi. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu, shule zetu kwa ujumla kwa matokeo mazuri. Na alhamdulillah, matokeo ya Al-Hikma Foundation tangia shule hizi zianzishwe si matokeo ya kubabaisha. Haya sio matokeo ya kubabaisha kwamba ni matokeo ya kufumania za bahati mbaya. Ukifuatilia historia za shule zetu, na uzuri kwamba historia tunazo, dokumenti zipo, hata ukitaka matokeo ya miaka 10, 20 nyuma tutakuletea, utaona namna tulivyokuwa tukipanda. Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu wote wa shule zote kuanzia primary girls na boys. Hongereni sana, na Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awalipe kila la kheri. Baada ya kusema hayo, niwasomee tu matokeo machache. Safari hii Al-Hikma Girls wameupiga mwingi kuliko boys. Al-Hikma Girls wameupiga mwingi kuliko Al-Hikma Boys. Girls, jamani, girls Division 1, Division 1 girls ni 67 na Division 2 ni 16 na 3 ni 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0. Nyi wanaume mbona hata msemi Allahu Akbar? Takbir. Wanaume takbir. Kila anayejijua ni mwanaume takbir. Takbir. Maana naona mnaanza kuleta visokoro kwinyo humu humu. Narudia matokeo. Al-Hikma Girls Division 1 67, Division 2 16 na 3 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0, alhamdulillah. Al-Hikma Boys Division 1 40. Sema ni mashallah basi, hata mjipongezi. Al-Hikma Boys Division 1 40, Division 2 41 na Division 3 watano tu. Hatuna 4, hatuna 0. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza wanafunzi na niwaase watoto wetu wazuri, niwaase maadili mema, tabia njema, elimu bora mliopewa kupitia Al-Hikma Girls na Al-Hikma Boys muyaendeleze, na taasisi yetu itaendelea kuwahesabia kwamba nyinyi ni wanetu. Hata mkifika mkafika wapi, bado nyinyi ni wanetu, mtake msitake. Na nyie vidume, hata mkiota ndevu bado wanetu. Huko mnakokwenda muikumbuke Al-Hikma Foundation imewatendea mema kwa namna moja ama nyingine, muikumbuke kwa dua na kwa kheri. Na mtakapohitajika wakati wowote, hakikisheni mnaitikia wito wa taasisi iliyowalea kiroho, kiimani na kielimu. Lakini tuna umoja wa wanafunzi waliomaliza katika shule zetu Al-Hikma Alumni. Naomba mujiunge, wasichana na wavulana, jiungeni katika alumni hizi. Maana yake mnaendeleza yale yale ya Al-Hikma Foundation, na wenzenu waliowatangulia katika alumni hizi wanafanya mambo mengi makubwa, wanasaidia mayatima, wanakwenda mahospitalini, wanasaidia wagonjwa mbalimbali. Na Qur'ani imesema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri huenda mkifanya hivyo mkafaulu. Kwa hiyo msione bwana, bana mimi nishamaliza bwana, Al-Hikma ananifatafata mpaka huku, utakuwa unafanya makosa na utapata madhambi. Na niwaombe wazazi wenu ili muendelee kuyaishi yale yale ya Al-Hikma. Wazazi muwaruhusu watoto wenu, ikiwezekana muwaamuru wajiunge na umoja wa wanafunzi waliohitimu katika vituo mbalimbali vya Al-Hikma ambao ni maelfu kwa maelfu, maarufu kama Al-Hikma Alumni. Mwisho, kwa kuwa matokeo ya primary yalikuwa ni ya mwaka jana, si vibaya pia nikayataja. Al-Hikma Primary, masha Allah tabarakallah, hata kama matokeo ya mwaka huu yanahusu hawa sekondari, lakini kuwaonyesheni kwamba tuko vizuri kiasi gani. Al-Hikma Primary, masha Allah tabarakallah, wanafunzi wetu wana A na B tu. Mfano, Al-Hikma Primary A zipo 139 Na B zipo 28 tu. Hatuna cha C wala D ya dada wala F ya Fanta wala J ya Juma, hatuna. Hii ni wazi kwamba kazi inafanyika. Hongereni sana shule zetu zote kuanzia primary girls na boys. Baada ya kusema hayo, sisi pia hatuna tabia kupongeza kwa maneno, tunapongeza kwa maneno na vitendo. Sasa niseme kama mgeni rasmi ya shughuli hii ambayo ni fupi, ambayo malengo yake ni kupongeza shule zetu kwa kufanya vizuri na kwa matokeo yaliyo mazuri, niseme niko tayari kugawa zawadi zilizoandaliwa kwa ajili ya walimu wetu, certificate kwa ajili ya watoto wetu. Mimi niwaombe vijana, certificate hizi zitengenezee kabisa frame, ziweke nyumbani kwako, hata kwenye chumba chako. Usione itanisaidia nini mimi. Mimi siwezi kupata kazi kwa kitu kama hichi. Ile itakusaidia siku utakapopata mtoto, ataona baba alivyokuwa akiupiga mwingi au mama wakati huo. Kwa ni kumbukumbu, ni dhikrayat ambayo hatupaswi kupuuza. Baada ya kusema hayo, naomba sasa, wameniambia nisogee hapa meza kuu kwa ajili ya kugawa zawadi, na hapa namruhusu aje MC awaite. Nataka nione kama mkurugenzi mkuu nitaonyesha mfano wa kutoa certificate kwa wanafunzi na zawadi ndogo ndogo kwa walimu wetu, kisha nione na nyinyi mtafanya nini wazazi. Baada ya kusema hayo.